Mpaka muda huu ni kwamba maandalizi yanaendelea sana kwa klabu ya Wananchi kuweza kukabidhiwa kombe kwa mara ya 30, yaani hii itakuwa ni mara ya tatu mfululizo, na huku klabu ya Wananchi kwa kupitia rais wa klabu hiyo ambaye ni Rais Engineer Hersi, baada ya kuweza kusema kwamba yani kutakuwa na zaidi ya miaka 10 ya kuweza kuchukua ubingwa kwa klabu ya Wananchi. Kwa hiyo kama ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi basi wajiandae, kuna miaka 7 mingine, yani haishi mpaka ishe, na itakuwa ni historia tena, na ambayo kitu ambacho nafikiri kwa ni hakijawahi kufanyika katika ardhi, lakini pia katika ligi ya Tanzania ni kuchukua mara 10 mfululizo. Basi klabu ya Wananchi ipo kwenye progress ya kupambana ili mradi iweze kufikia hatua hiyo ya kuchukua mara 10 mfululizo ya kombe la ligi ya ndani, ambapo kwa sasa hivi ni kombe la NBC Ligi, ambapo sasa kwa sasa hivi itakuwa ni mara ya tatu mfululizo, japokuwa kwa klabu ya Simba walisha kufanya hivyo, na klabu ya Wananchi iko tayari na kupambana ili mradi iweze kuchukua nafasi ya kuchukua zaidi ya mara tatu, yaani kama kutokana na uwezekano basi kuchukua mara 4 mfululizo kuelekea mpaka 10, yani times 10. Hapa nafikiri kwa ni nafasi na ile progress ambayo kuanzia kwa rais wa klabu ambaye ni Rais Engineer Hersi, lakini pia na uongozi kwa ujumla kwenye klabu ya Wananchi. Lakini ni kwamba inabidi tuweze kuwatakia kila laheri kwa wale ambao wanafikiri wapo katika masuala zima ya kuandaa kombe ambalo nafikiri ni swala la muda tu kuweza kutawadhwa kwa klabu ya Wananchi kuweza kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena. Ni furaha, ni shangwe sana kwa mashabiki wa klabu ya Wananchi, lakini tanzia na ni msiba mzito sana kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao kwa sasa hivi hali imekuwa ni tete sana ndani ya ligi lakini pia na hata nje ya ligi. Cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini as always hii ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.